Kwa wale majamaa wengine wale wa shares, ati wanatuambia Kenya inapangwa na shares, ati wanatuambia hawa hawana shares, ati hawa wako na shares kidogo, ati wale wako na shares mingi. Hiyo siasa ya chuki na ubaguzi na ukabila na ujinga hatuna nayo taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaambie hao watu wa chuki na ukabila na ubaguzi, watupatie nafasi, let them give us a break. Saa hizi tuko na kazi ya kufanya. Tunataka kuendelea ujenzi wa manyumba, tujenge reli, tujenge barabara, tupange mambo ya uchumi. Wangoje, mambo ya uchaguzi ni 2027. Ama namna gani Busia? Na mimi nataka niwaambie wawache kimbelembele, mambo bado. Mambo bado bwana. Watupatie nafasi kwanza tufanye hii kazi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Busia, nyinyi nani mwenye anachagua MCA? Si nyinyi ndio kuamua? MCA nyinyi ndio kuamua? Si mbunge nyinyi ndio kuamua? Si governor nyinyi ndio kuamua? Si rais nyinyi ndio kuamua? Sasa mimi nauliza nyinyi, saa ile mnaamua kiongozi, mnaamua kiongozi kwa sababu ya kazi ama sura? Kwa kazi ama uchochezi? Kwa kazi ama fitina? Kwa kazi ama ukabila? Si kila kiongozi anachukuliwa na kazi ile amefanya? Sasa wale jamaa watu mngojee tufanye kazi, hatuna perepere mambo yao ya upuzi.